Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ametoa miezi miwili kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliojiunganishia maji kinyemela kujisalimisha kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa. Mbarawa ametoa agizo hilo Julai 30 wakati akizindua mfumo wa ulipaji maji kwa mita za kabla.
Niliposema dakika 5 kwamba wale wateja ambao wajanja wajanja wameunganishia sasa waje, tutaingia kwenye utaratibu maalum, wataendelea. Lakini yale mijizi, sababu lazima mijizi, kuna wale waliobomea wana viwanda au wana mamlaka yao wenyewe, wale tutawachukulia hatua kali, hatuweza kuwasamehe. Lakini kuna mwananchi amejiunganishia mwenyewe, kwa sababu amejiunganishia, pengine amehangaika DAWASCO muda mrefu, anaomba maji hapati, akatafuta njia ujanja akapata hayo maji. Sasa wale utawaunganishia, haina matatizo. Swali jingine lilikuwa lipi? Utaratibu huu wa prepaid meter tunaamini tutawafikia wengi, na kuanzia mwezi huu utaona maeneo mengi tutaanza kwenda kuwapelekea maji. Tumejipanga, tutawafikia Watanzania wengi kwa hapa Dar es Salaam. Mimi naamini DAWASA, DAWASCO tukijipanga tuna uwezo wa kuwafikia Watanzania wengi hapa Dar es Salaam. Ilikuwa hapo zamani hatujajipanga vizuri, naamini sasa wataalamu sote as a team tumejipanga na tutafika vizuri.
Kuhusu mita hizo, Mbarawa anaeleza faida zake.
Ya sekta ya maji katika jiji la Dar es Salaam, tunaanzisha mfumo upya wa kusimamia usambazaji wa maji ambao tunaita prepaid meter. Bado kwa Kiswahili tutalitengeneza jina, nyote mtalielewa. Lakini prepaid meter ni mfumo ambao sasa unajipimia mwenyewe maji. Kama kwa mwezi unataka kununua pengine cubic mita 10, utanunua cubic mita 10. Zikiisha tu utalazimika ununue nyingine na hutoweza kutumia mpaka ununue maji mengine kama inavyotumika kwenye luku. Mfumo huu ni muhimu sana kwa sababu kwanza kabisa wateja wetu wale wazuri ambao wanaendelea kulipa sasa watakuwa na uwezo wa kucontrol au kusimamia maji yanayokwenda kwao. Wataweza kujipimia vizuri na watatumia vizuri maji. Pili, huu mfumo ni mzuri kwa sababu wale wateja sugu, kuna wateja mpaka ukafukuzane nao, sasa watapata tabu sana. Mfumo uko tayari, kama atashindwa kulipa kwa mwezi mmoja, tayari mfumo utakata na hataweza kupata maji tena. Sababu ya tatu ambayo ni muhimu kabisa, sasa watu watakuwa na nidhamu kwenye kutumia maji. Kutakuwa na neno discipline itakuwepo kwenye kutumia maji. Sababu mtu zamani alikuwa anatumia analipa 300,000, lakini sasa hivi akitumia akifika kiwango fulani atajipima vizuri. Hii itatusaidia kuwafikia wananchi wengi ambao zamani ilikuwa hawapati maji. Sababu ya nne, itatuongezea mapato system hii, kwa sababu sasa tutakwenda kwa wateja wengi zaidi na wateja wengi wataweza kupata maji. Matokeo yake Watanzania wengi watapata maji, taasisi itakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha na itawekeza sana kwenye miundombinu ya maji hapa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, ofisa mtendaji mkuu wa DAWASCO Mhandisi Cyprian Luhemeja anaeleza namna mfumo huo utakavyosambazwa kwa wateja.
Na tutaanza kwa wateja wakubwa wa viwandani, taasisi na wenye mahoteli, na ndani ya mwezi mmoja kama alivyosema Mheshimiwa Waziri tutakuwa tumekamilisha kwa wateja wakubwa. Baada ya hapo tutaanza na wateja wa nyumbani, lakini sasa kuanzia sasa hivi mteja yeyote mpya atapewa prepaid, ila wateja ambao wana maji tayari tutawabadilisha kwa muda. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwaka mmoja wa fedha tumemaliza hili zoezi.
Pengine mna mashine waliopo.
Zipo, tumejipanga. Kwa hiyo tunawatoa kwa phase, kwa hiyo tumejipanga, zipo.